Eva, unafanya nini? Acha. Hujambo? Hujambo? Eva, unatembea usingizini. Hapana, Eva, tunapaswa kwenda njia hii. Oh, Eva, Eva, turudi nyuma. Njoo, Eva, kwa uangalifu, njia hii.
Ew.
Oh, hapana, Eva. Ni bora nifunge mlango ili Eva asitoke nje tena. Ni nini hicho? Nani aliacha vitu hivi? Nani alifanya fujo hii yote? Oh, hapana. Acha. Subiri Eva ni nami. Hakuna kutembea usingizini tena, Eva, ni hatari. Oh, jamani, ni nini hiki usoni mwako? Haya sign nzuri. Wacha niziondoe kwa ajili yako. Hiyo ni bora zaidi. Nahitaji kupata njia ya kumweka kitandani. Najua.
Ni sauti gani hiyo? ACHA, unahitaji kulala. ACHA kabisa. Lazima nihakikishe Eva anabaki kitandani kwake. Nadhani nina wazo. Hebu tuanza. Nitakaa hapa kumwangalia Eva na nitahakikisha anabaki kitandani. Leo, Eva hayupo hapa. Eva yuko wapi? Mlango uko wazi. Eva, acha sasa hivi. Sawa, inatosha. Juu naamini. Dawa hii ya kitanda ya lavenda itamsaidia Eva kulala vizuri na kumtuliza. Lala salama. Oh, hatua nzuri. Eva anatembea usingizini tena?
Hapana, Dasha, ni utani tu. Sio tena.
Hiyo ni nzuri. Eva, hebu tueleze ni nini kutembea usingizini.
Kutembea usingizini ni wakati mtu anatembea au kufanya kitu akiwa amelala na anapoamka hawakumbuki chochote.
Hebu tueleze nini cha kufanya ukiona mtu anayetembea usingizini. Kuwa mtulivu na ongea kwa sauti ya chini.
Usimwogope au kumshautia mtu.
Kwa upole wasaidie kurudi kitandani.
Ikiwezekana, piga simu kwa mtu mzima kwa msaada.
Usitikise au kumsukuma mtu.
Mtu anayetembea usingizini hafanyi kwa makusudi. Wanachohitaji ni msaada kidogo tu.
Hey Eva, hebu tuende tukacheze pamoja.